Your boy Shizo kama kawaida tumesema Kenyan musicians must be given respect kwa hii nchi. Ngenje kitaa. Ile kitu tumeona jana imefanyika kule kule huko huko mna ngenje kitaa. Wasanii wa Kenya lazima wapatiwe heshima. Unanipata? Msanii ni mtu ambaye anachukua time yake before akuje kwenye gig, anafanya ma practice, anafanya nini? Yani msanii anajiprepare. Alafu akishakuja hapo, amefika hapo kwa jukwaa, mnamwekeza hapo na mashabiki wako hapo wanaona. Na saa hizo mmepiga hype kwenye mabillboard. Don't use Kenyan artists tafadhali. Hatukatai wasanii wa kutoka nje wasikuje Kenya, tunawataka sana. Unanielewa? Lakini nyinyi event organizers, can you kindly give Kenyan artists respect, maximum respect? Hauwezi kuja hapa kupatia msanii wa kutoka ng'ambo huko Ulaya unampatia first priority na sisi tuko hapa mzee, unakuja kutuvurutia chini. No, that was wrong. What happened kwa stories za Willy Pozee jana mumechoma vibaya sana. We huyo event organizer, that was one of the worst mistake mlifanya. Give Kenyan artists maximum respect. That's what we want to see happening in this country. Kwa sababu hata sisi tukienda kwa nchi zao tunawapatia maximum respect, au sio? Tumeudhika kama wasanii wa Kenya. By the way, tumeudhika vibaya sana. Hamwezi kuja kupatia wasanii wa Tanzania hapa mnawapatia mahype hapa. Na hawa wasanii nchi ndio imewatoa. Kwani Diamond alitoka na wapi? Platnumz alitoka na wapi? Platnumz ametolewa na hii nchi ya Kenya hii. Amekuja hapa na my number one baada ya kutoa Mbaga na Azishiki akafanya number one hapa na alifanya na Ogopa ndiye akatoka. Alafu sasa mnakuja kuanza kutreat wasanii wa Kenya hapa. By the way, Rayvanny you failed. Wakati ile collab yenu na Willypaul iliwekwa, that is the time you will have invited Willypaul kwa stage. Kama ndugu yako. Kwani ndugu inakuanga kule Tanzania mkishavuka boda hamna kitu mnasahau. Guys, mimi tumekuwa na nyinyi kwa mashows. I think nimekuwa na Rayvanny kwa show, nimekuwa na Harmonize kwa show. Kipindi mlikuja kuperform Nakuru. Guys, ni lazima sisi tunawachukua kama mandugu na nyinyi pia mkikuja hapa mtuchukue kama mandugu. Hii nchi ndio imewatengeza. Mashabiki za wa hapa hapa ndio wamewatengeza. That was very wrong to what you guys did to Willypaul and other Kenyan artists ambao walikuwa kwa hiyo show. Sijui nani aliona.
Hiyo ni makosa hiyo.
Wasanii wa Kenya lazima wapatie kipaumbele. Eh? When you know you are a music promoter and you have called so many artists in one particular show, what you do, mnasema huyu ataingia kipindi fulani, huyu ataingia kipindi fulani. Unanielewa? Lakini msanii hawezi toka kule ana madancers wake wako kwenye jukwaa alafu unaanza kwenda kutengeneza another stage the other side. What's not happening here? Eh? Mbona siwaelewi mzee? So make sure you give Kenyan artist maximum respect. Sisi ona mnatengeneza biashara kutoka kwetu na sisi tunawasaidia kufanya kupata hela pia. It's vice versa, yani ni ecosystem, unanipata? So hapa tutapembelezana na nyinyi kukuja hapa kudharau wasanii wa Kenya, sijui nini nini, mnaona ni kama wasanii wa Kenya hawapo. Buda, we use money to go to record, we use money to go and shoot videos. Kenyan artists must be given maximum respect.